Katika mafunzo haya ya nyuki ambayo tunaziita katika elimu ya muda mfupi. Tunatoa kozi za muda mfupi katika namna gani sasa tunaweza tukahudumia nyuki, namna gani tunaweza tukaanzisha biashara ya nyuki, namna gani tukafanya ujasiriamali katika biashara ya nyuki. Kwa hiyo tunatoa mafunzo ya muda mfupi kwenye upande mzima, mnyororo mzima wa upande wa nyuki. Lakini pia utengenezaji wa mizinga, la elimu pia katika utengenezaji wa mizinga, elimu kuanzisha apiary, elimu za kuhudumia na kutoa ujasiriamali katika upande wa nyuki. Lakini sambamba na elimu tunayotoa ya muda mfupi, sisi kama taasisi tunatoa mizinga, tunazalisha mizinga. Tuna jukumu sana kabisa, tuna carpentry iliyo bora na ya kisasa ambayo pia inatusaidia katika kuzalisha mizinga ambayo ni iliyo bora pia na ni ya kisasa. Na tunafanya tafiti pia kuonyesha, kwa mfano kama sasa tuna mizinga ambayo zamani inaonekana watu wengi tuna mizinga ambayo wakati wa inspection, ukaguzi wa ile mizinga inaleta changamoto, lakini sisi kama taasisi kupitia tafiti mbalimbali, kupitia vijana wetu katika tafiti za mafunzo, basi wanaendelea kuleta ubunifu mbalimbali wa kuweka namna gani mizinga ikaboreshwa. Kama tuna mizinga saizi ya kisasa ambayo tumeiwekea eneo la inspection, sehemu ya ukaguzi imewekewa kioo pia pamoja na ile cover ya kuziba, ili kuhakikisha kwamba wakati wa ukaguzi basi usiwasumbue wale nyuki, usilete disturbance pale. Unaweza ukafanya ukaguzi na ukajua mzinga wako unaendeleaje na nyuki wako wanaendeleaje, ndipo ukaendelea na zoezi lingine. Lakini pia tuna teknolojia ambazo sasa tuna mizinga hii ya kisasa ambayo ni commercial, ipo ya aina ya flame, ipo ya aina ya top bar. Lakini pia tulikuwa tuna asili ya zamani ambayo ilikuwa tuna mizinga ile ya magome ya muundo wa magome, traditional beehive, ambayo kipindi hicho ilikuwa inaleta uharibifu kwa sababu tulikuwa tunatoa kwenye magome ya miti. Lakini kupitia taasisi yetu pia kupitia tafiti na mafunzo, basi tukasema turudishe ile teknolojia ya mzinga wa asili ya zamani kwa kutumia mbao ambazo sasa tuna miundombinu ambayo inaweza ikafanya joining ambao mbalimbali, mwisho wa siku ukapata mzinga ambao una shape au una asili ile ya tradition ya zamani, lakini pasipo kuharibu miti, bali ukatumia yale mabaki ambao na vitu vingine ukatengenezea mzinga ambao tumekuja nayo pia kwa ajili ya kuionyesha. Na mizinga inayozalisha ni mizinga ya nyuki wakubwa, mizinga ya nyuki wadogo, yote ambayo imeboreshwa ili kuhakikisha bwana tunatoa huduma kwa jamii. Asante. Kwenye mazingira ya tafiti, chuo kimeboreshwa katika miundombinu. Tuna laboratory ya kisasa ambayo ni kubwa na ina vifaa vingi ambavyo vinatuwezesha kufanya tafiti mbalimbali. Tafiti kwenye upande wa nyuki na bidhaa za nyuki, tafiti kwenye upande wa utilization, matumizi endelevu ya mazao ya misitu, tafiti kwenye upande wa uhifadhi. Kwa hiyo sasa tuna laboratory ya kisasa ambayo ina vitu vingi na mitambo mingi na vitu vingi ambayo inaturahisishia katika kufanya tafiti mbalimbali. Kwa baadhi ya vifaa nikianza kuvitaja, kwa mfano tuna mashine zile za kupima strength ambao zile imara zile mbao, lakini pia tuna mashine za kuangalia zile microbial, zile microscope ya mbao, kuangalia vitu vilivyopo ndani ya mbao, DNA, zile vitu vya ndani kabisa vya mbao. Kwa hiyo tuna mashine zile za kupima hizi calorific value, kwa sababu ukiangalia mpaka teknolojia saizi tumeingia kwenye mkaa mbadala, tumeingia kwenye clean cooking energy. Kwenye clean cooking energy moja ya mkaa mbadala. Sasa unakuta mikaa hii mingi unakuta bado haijapimwa zile calorific value. Basi tuna bidhaa hizo, tuna zile mashine ambazo zina uwezo wa kupima vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni laboratory ambayo imeendelezwa, ina vifaa vya kutosha katika mnyororo mzima wa mazao ya misitu ili kufanya tafiti mbalimbali. Na hizo tafiti ndizo zinazofanya tuweze kuleta vitu ambavyo tayari vina ubora katika jamii ili kuonyesha maendeleo kama haya. Asante. Sisi kama taasisi lakini iliyopo chini ya wizara, jicho kubwa limeangaliwa katika taasisi yetu. Ni taasisi namba moja pia ambayo inapokea mkopo kutoka katika loan board. Kwa hiyo mpaka saizi tuna asilimia zaidi ya 70 ya wanafunzi wetu ambao wanapokea mkopo katika taasisi ya mikopo, bodi ya mikopo, kwamba inawawezesha vijana waweze kusoma. Kwa maana yake sasa imejaribu kutatua ile changamoto ya kwamba hauna vijana hawana ada, wazazi hawana ada, lakini wanatamani watoto wasome, mwisho wa siku wanapata na changamoto hiyo. Sasa taasisi pia imeingia katika muundo huu wa kupata mkopo. Kwa hiyo kwa maana hiyo wanapata mkopo, vijana wanafika wanaomba mkopo, wanapata mkopo na kuwawezesha kuweza kusoma. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa ukifika fiti basi una changamoto hiyo ya ada pia unaweza ukatatua kwa sababu ya kuweza kupata mkopo katika bodi ya mkopo. Na asilimia zaidi ya 70 kama nilivyosema vijana wana mkopo. Kwa hiyo tayari imeondolewa ule mzigo wa ada, basi wanaweza wakajisomesha kupitia bodi ya mikopo na wakaweza wakatoka pale, na bahati nzuri wakiweza kusoma, kwa sababu taasisi yetu ni taasisi ambayo ipo katika mnyororo mzima wa kutoa vitendo, mafunzo kwa vitendo, basi manake pia kuna mtazamo huo wa kwamba vijana hawatakaa mtaani, basi ni kijana anaweza akajiajiri au akaajirika kiwepesi. Kwa maana hiyo sasa pia hata ule mkopo anaweza kupata, basi ataweza kuulipa kwa wakati, na ndio maana pia wamepata asilimia kubwa na kubwa ya mkopo ili kuwezesha vijana katika kuweza kusoma na kupata elimu iliyo bora. Ambia wafike katika banda hili waweze kupata elimu, pia wajue namna Gani wakapata elimu zaidi ya kuhusiana na chuo chetu na manufaa zaidi, lakini pia waweze kufanya usajili wa kujiunga na kozi mbalimbali kwa wale vijana wanaomaliza kidato cha 4, wanaomaliza kidato cha 6. Kwa sasa tupo katika dirisha la usajili linakwenda kufunguliwa na tunaendelea kupokea maombi mbalimbali ya kujiunga na chuo. Ukiwahi kufika katika kufanya maombi na ndipo kupata nafasi yako mapema sana. Kwa hiyo ninawakaribisha kuambia wanajamii wafike kupata elimu, lakini wafike pia kwa ajili ya kujisajili katika chuo chetu. Na vigezo vya kujiunga ni rahisi sana. Tunahitaji angalau awe mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4, awe na D 4 tu, mbili zikiwa za upande wa science kati ya masomo ya biolojia, kemia, hisabati, fizikia na mathema, na nikirudia kwa kutaja, nikianzia na biolojia, jiografia, hisabati, fizikia na kemia. Lakini pia yapo na baadhi ya masomo ya agricultural science ambayo yote pia yapo katika upande wa science. Kwa hiyo akiwa na D mbili miongoni mwa hayo masomo na D mbili nyingine za masomo mengine isipokuwa ya dini, basi ana nafasi ya kujiunga na kozi katika kuanzia katika ngazi ya cheti. Lakini pia akiwa na D moja na kushuka pia anaweza kupata chance katika zile D nne, akianzia kupata mojawapo anaweza kaanzia katika ngazi ya VETA, akapata elimu katika ngazi ya VETA, ndipo akaja akaendeleza na elimu. Kwa hiyo ninawakaribisha waje kufika kupata elimu, lakini waweze kujisajili na chuo, waweze kujiunga na chuo ili kuweza kupata hii elimu hii bora ambayo itawawezesha vijana katika kutatua ili changamoto ya ajira kwa vijana. Upande wa ushambuliaji wa wadudu wa mazao, tukiangalia kuna changamoto ukianzia kwanza wakati wa uhifadhi wenyewe. Maana yake kuna changamoto za wadudu, lakini kuna changamoto za magonjwa. Lakini ukija baada ya uhifadhi, ukija kuzivuna zile bidhaa zako, zile miti, yale magogo ukiyavuna, ukiyapeleka kiwandani kwa ajili ya kuchakata, ukishatengeneza zile mbao unategemea zikatumike, lakini bado kuna changamoto ya wadudu mbalimbali. Lakini sisi kama taasisi tayari tuna elimu ya tunatoa namna gani tunalinda misitu kwenye upande wa uhifadhi, protection mbalimbali. Namna gani njia bora tutakabiliana na wadudu katika mashamba yetu ya asili na ya kupandwa, lakini namna gani tutakabiliana na magonjwa mbalimbali, mioto, elimu za mioto na kuzuia ili uharibifu usitokee. Lakini ukija kwenye upande wa matumizi, uharibifu ambao unakuja kutokea ni pale ile sasa ile bidhaa yako inapoenda kwenda kutumika. Unachukua mbao unakwenda kutumia kutengeneza madaraja, unachukua mbao unaenda kutengeneza furniture, unaenda kujengea nyumba, lakini pia kuna wadudu wengi wanashambulia. Unakuta kuna mikoa mingi na sehemu nyingi unakuta zinashambuliwa na wale termite na wadudu wengine mbalimbali. Lakini sisi kama taasisi na wizara kutambua hilo, basi imeleta mtambo wa kukausha zile mbao, mtambo wa kutibu zile mbao, kuhakikisha basi kinachotoka pale kinaenda kukabiliana na hali ya mazingira, kwamba kikipelekwa basi kina tiba ili kuweza sasa kukabiliana kwamba kisishambuliwe na wadudu, kisishambuliwe na kitu chochote kile, wala kisipate madhara yoyote. Maanake bidhaa inatoka imekamilika. Ukipeleka katika utengenezaji wa furniture haitakuwa na changamoto yoyote. Ukipeleka katika majumba haitashambuliwa na wadudu wote. Ukitengeneza fence, ukitengeneza zile nguzo hazitapata changamoto yoyote, kwa sababu tuna mtambo wa kukausha ambao ni wa kisasa na ni bora na ni imara, na kama ni taasisi, sisi ndio jukumu letu pia kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za jamii. Kwa hiyo sisi kama chuo pia tunawakaribisha pia na wadau mbalimbali ambao walikuwa wakipata changamoto wa mkoa wa Kilimanjaro, Arusha na sehemu nyingine mbalimbali, basi walete zile bidhaa zao kwa ajili ya kuweza kuzikausha pia, lakini pamoja na kuzitibu ili zisipate changamoto yoyote, kwa sababu kukausha na kutibu vinaendana sambamba. Kwa watu wanahitaji mbao ambayo imekauka. Sasa unakuta anahitaji lakini kaipeleka kwenye matumizi bado haijakauka, basi tuna mtambo pia kukausha dry kiln ambao ni wa kisasa, lakini pia mtambo wa kutibu treatment plant ambao tunatibu kwa standard ambazo zimewekwa na serikali na TBS na taratibu na standard nyingine ambazo zimewekwa.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.